Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa. Dini ya Uislamu yatutaka tupendane, na sote Waislamu ni vyema tushikamane, tukikosea kaumu kwa wema tukosoane, ni vyema tujiheshimu, huruma tuoneane.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in watabiina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chetu maarufu na mashuhuri, tunaamini kina tija kubwa kwa umma, ni Sawaid al Ikhaa au Pambaja na Udugu. Lengo kama ilivyotaarifiwa ni kuwapa mfululizo wa mafunzo mbalimbali na hasa yanayogusa familia katika Uislamu. Bila shaka mtakumbuka katika kipindi kilichotangulia tulielezea nini hasa maana ya familia. Imebainika katika maelezo yetu kwamba si ile tu kuwa mtoto amezaliwa na baba na mama, lakini ili iwe na maana ya familia kuwe na huo mguso wa kihisia. Na kwenye hilo sasa tunakuta nukta ya leo tutakayoiendea ni kuangalia nafasi ya familia katika Uislamu. Tukitazama msingi wa awali tunakuta kuwa familia yenyewe kama ilivyoanza huko nyuma ni kati ya baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa. Allah akataja kuwa kupitia vyanzo viwili hivi, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatawanya, akaeneza kupitia Adam na Hawa watoto wanamume wengi na wanawake wengi, umma ukaenea. Tunapoangalia nafasi ya familia, iliguswa kwamba familia inachukuliwa kama ndio tofali katika jamii nzima, jamii yoyote. Sasa umuhimu wa tofali ndio huo huo utatutengezea jengo imara. Kadiri ya tofali linapokuwa imara, na lile jengo pia linakuwa imara. Jengo ambalo matofali yake yameandaliwa, kwa mfano mfuko mmoja wa sementi wa kilogramu 50 yakatengenezwa matofali 25, tofauti mfuko huo huo tungetengeneza matofali 70 au 80. Ni dhahiri kwamba msingi ungekuwa si imara na hatimaye jengo nalo lisingekuwa imara. Sasa tunapotazama uimara wa haya matofali yanayotengezea jengo zima, maana yake tunaangalia uimara wa hivi vyanzo viwili. Ndio maana katika Uislamu ikaja lazima huyu baba anapoazimia kutaka kuoa lazima apimbue kwa makini kabisa, ahakikishe kuwa ninayemuoa ambaye ni sehemu ya tofali litakalojenga msingi imara ni kweli anazo sifa. Ikaja ile tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke anaolewa kuwa mke, kuna sifa zinazoangaliwa, lakini sifa kuu imelenga kuwa na dini imara iliyo madhubuti. Fadhfar bidhati dini taribat yaminika, maana yake ni kwamba ukimkosa mwei, na angalia tamko la kiutume lilivyokaa. Hakusema mtafute mwanamke Muislamu ambaye wazazi wake ni Waislamu, lakini dhati dini. Inawezekana baba yake mlevi, tena mlevi hasa wa kuokotwa na kurudishwa kwenye wilbaro nyumbani, lakini maadamu huyu mlengwa mwenyewe ni dhati dini, tofali hili litatengeza msingi imara. Tukija upande wa pili, huyu mwanamke si dhati dini, lakini wazazi wake, baba na kadha na kadha, familia nzima ile ina watu waheshimiwa wanaomjali Mwenyezi Mungu, waheshimiwa wanaowajibika mbele ya Uislamu wao, ili mradi ni wacha Mungu. Lakini ikibainika huyu mlengwa mwenyewe si dhati dini, hafai. Watu wengi wanaoa, ukiuliza yule mtoto wa sheikh, yule mtoto wa ustadhi, baba yake ndo imam, yeye mwenyewe kingwendu, mlevi wa kutupa. Matokeo yake inaonekana wewe ulioa baba mkwe, hukumuoa huyu binti, ndio maana nakukuta hayo. Tumesema fadhfar bidhati dini, yeye mwenyewe dhati dini, sio ukoo wenye dini. Tatizo ni nini hapa? Ni kutafuta uimara wa ile tofali ambalo litatengeneza msingi imara. Tukirudi huyu wa pili ambaye ni baba, mama tumemchuja kwa kichujio sahihi awe dhati dini, na huku tunaambiwa idha atakum man tardawnahu khuluqan wa dina fazawijuhu, atapokujieni kutaka kuoa katika familia, mtu achujwe, atazamwe, mnayemridhia akhlaki zake, tabia zake, mwenendo wake na dini. Haitoshi tu kuwa anasali, aweza kuwa mtu khamsa salawati, lakini ana tabia mbovu, mvivu wa kufanya kazi, kutafuta riziki ya halali, mchafu wa vitendo vya zinaa, hana lugha nzuri, hana ustaarabu mzuri, huyu bado hafai kupewa mke. Na sisi vigezo wetu unauliza tu anaswali, na tena yeye ndo familia ya wenye dini, lakini familia nyingine itaulizwa tu, je, amepanga au ana nyumba yake mwenyewe? Wakati target ya Uislamu, man tardawnahu khuluqan wa dina. Na tukipata mwanamume imara mwenye dini tumeridhia, na kwenye tardawnahu panaashiria mchakato, si jambo la kukurupuka mpaka umemridhia. Ulimchunguza kwa vigezo gani? Ndoa nyingi tunazopata shida humu, utakuta mtu ule, hey, tulikutana katika tablighi kule ndo nikampata. Tablighi mmekutana tu mnakula wali kwenye tablighi, umemjuaje kama ana akhlaqi za kuridhisha? Kwa hivyo lazima ni swala la kimchakato mpaka tunajiridhisha kama family kwamba huyu anafaa kupewa muwalia wetu, dada yetu, shangazi yetu, binti yetu, na huyu huku anafaa kuwa ni mke wa kijana wetu. Sasa tukitengeneza matofali haya katika misingi hii iliyokamilika, mchanga safi, kokoto safi, sementi na kwa kiwango kilichokuwa imara, tunapata matofali mazuri imara, na tukiunganisha tunaweza kujenga msingi uliokuwa imara. Kwa hivyo katika Uislamu mahali au nafasi ya familia ni kubwa sana, kwa sababu ndio hiyo itakayokijengea watu wazuri ambao baadaye ndio mawaziri, ndio mawakili, ndio wafanyabiashara, ndio maimamu, ndio mashekhi. Tukikosea eneo hili, tunajenga jamii ambayo isiyostaarabika, jamii ambayo ina matatizo. Hata hivyo, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, maelezo hapa ni marefu, lakini ningependa nimkaribishe mwenzangu achangie kidogo. Namleta kwenu Sheikh Juma bin Abdullah Kijepa aongeze kitu katika maelezo yetu. Shukran, wassalamu alaikum.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu watazamaji wa Africa TV, tukiwa katika mwezi huu wa Ramadhani tunafahamu na tunasikia namna gani familia inajengwa na namna gani familia inatakiwa iimarike. Mashekhe waliopita walizungumza sana katika namna ya misingi au tofali linaloimarisha hii jamii, lakini bado tukiwa tunaendelea katika namna ya umuhimu hii familia, namna gani itaimarika, namna gani hawa wanaojenga familia wataimarisha hili jahazi. Sehemu ya kwanza kabisa ambalo limegusiwa wakati shekhe anazungumza, lazima kuwepo as-sakinatu wal mawaddatu warahma baina ya hawa wazazi wawili ambao wao ndio tunatarajia wao waijenge hii familia. Basi lazima kuwepo na vitu hivi vitatu. Kwanza, kwenye ndoa hiyo pawepo na utulivu, kadhalika pawepo na mawadda.
Na kadhalika pawepo na rahma. Tunaposema sakina, maana yake ni utulivu na mawadda, mapenzi na kadhalika, huruma. Sasa wanandoa hawa wakiwa na haya matatu, ni moja ya sehemu katika kuhakikisha kwamba hii familia itaendelea kubakia salama. Lakini pakiwa haya hayapo, kila siku kuna magomvi na kadhalika na nini, ndo yale tunayoyaona mitaani. Mtu anamzaa mtoto, mwingine anaona kutakuwa na kazi anamtia kwenye shimo, lakini mwingine anamzaa mtoto, mwisho wa siku anamtelekeza. Kwa hiyo hii familia inaendelea kuharibika, na ikiharibika familia maanake na jamii nzima nayo itakuwa imetetereka. Kwa hiyo hili ni katika moja ya jukumu tunatakiwa wanandoa kulihakikisha. La pili, tunaambiwa ikhtiyaru husn ikhtiyari zauji salih au zaujati saliha. Lazima kuwepo na uchaguzi mzuri baina ya hawa wanandoa wawili wanaotakiwa kuoana. Lazima mke achague mume mwema na kadhalika, na mume naye achague mke mwema, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man razakahu Allahu mra'atan saliha faqad aanahu Allahu ala shatri dini, kwamba Mwenyezi Mungu atakapomruzuku mja akamchagua mwanamke aliyekuwa mwema, basi kwa hakika huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsaidia huyu mume au mke katika kubeba sehemu ya dini yake. Akasema Mtume, falyattaqillaha fi shatri albaqi. Sasa palipobakia sasa hapa ni huyu mwanandoa mume ama mke ahakikishe sehemu iliyobakia anaimalizia kwa namna inavyotakiwa. Na msingi mwingine au katika jambo jingine ambalo linaimarisha familia, lazima tukubali watu wajiepushe na mambo ya talaka. Tunaona watu wengi wanaoachana katika mazingira ya utatanishi, basi unakuta familia nayo ndiyo inaharibika na jamii nayo inaharibika. Hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha talaka, la, bali Mwenyezi Mungu anaangalia kwamba talaka iko na mazingira yakiwepo.
Ubaya wake kama anavyoelezea Sheikh Juma, hiyo inshallah tutaipatia wasaa wake mkubwa sana, tunaiweka kando kwa sasa. Hebu tupate mchango wa ziada kwa Sheikh Nasr Amri Nasr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu abad. Ndugu mtazamaji Africa TV, nashukuru kupata fursa ya kuchangia tena katika mada yetu hii ya familia katika Qur'ani au katika Uislamu. Mashekhe wamezungumza kuhusu maandalizi ya hii familia ambayo yanatokana na mke bora au mume bora. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Maryam, ya ukhta Haruna makana abuki mraa sawi wa makana ummuki baghiya. Dadake Haruna anakusudia mama Maryam. Kuja kwa Mtume Isa alayhi salatu wasalam, ndugu mtazamaji, sote tunafahamu alikuja tofauti na binadamu anavyokuja. Alikuja upande mmoja umamani. Jamii ilipata mshtuko mkubwa sana kwa upande huu, lakini ni miujiza na wala sio mada yetu. Nachotaka kuzungumzia kwamba utaratibu wa kuwafikia hawa wawili, mama bora, baba bora, mume bora, mke bora, hii tuweke taratibu za ufuatiliaji. Mara nyingi tunatumia vikao vingi sana kujadili mambo mengi sana ya hafla au shughuli ya harusi, lakini hapa penye msingi tunasahau. Sasa mimi nilikuwa na shauri kwamba tujitahidi sana vikao vyetu vingi tunavyofanya hivyo kuangalia sasa, tupange kwamba huyu mume bora anapatikana vipi, tuanzie nini. Tumeambiwa kwamba tofali linahitaji maandalizi, simenti bora, mchanga bora, ili tofali liwe imara. Hilo ndilo litakalojenga hilo jengo kuwa imara. Kwa hivyo katika vikao vyetu ambavyo huwa tunafanya vikao vingi sana kabla sherehe ya harusi, ningependekeza kwamba tutangulize haya kwanza. Jamani, huyo mke bora anapatikana vipi? Ina maana watu wakutane, wajadili huyo mlengo wa kwanza na mlengo wa pili wakoje kwa mujibu wa taratibu za Uislamu. Hapo nafikiri tutakuwa tumefika katika lengo la familia bora katika Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji, umeona kwa upana kidogo namna ya nafasi ya familia, kwa maana nyingine ndiyo msingi mkuu kuliko vyote. Tukikosea eneo hilo tumekosea. Na mtazamaji, hapa ningependa kukumbusha tu kwamba nyuma kidogo tulikodiriki sisi ilikuwa mtu anapotaka kuoa au amekuja mahala kutaka aoe au kuolewa. Haya mambo yalikuwa yanafanywa kwa kila sana. Yani hata kama kule ambako unataka kwenda kuoa huna uwenyeji, utatafuta mwenyeji ili akwambie tu ukoo ule na familia ile wakoje, na hasa kuna binti yao au kuna kijana wao mwanamume kadha, unamuonaje? Basi unapata mpaka mkijiridhisha. Lakini siku hizi mtu anaambiwa tu bwana, wewe ukitaka kuondoa nuksi ukubali kuolewa, anaolewa na mtu hata asiyekuwa na sifa. Matokeo yake zinakithiri talaka hizi ambazo sio lengo. Kwa kweli tunapokosea, kwa sababu familia ingekuwa ni somo lolote, hili ndio usuli, yani ndio misingi yake. Waman hurima alwusul munia alwusul, mtu kama atakosa hiyo amekosa kule.
Na maulama wema maduati ikhwani.
Bado tupo katika kipindi cha Sawaid al Ikhaa, wanasema pambaja la undugu. Bado tuko katika maudhui ya familia. Leo hapa tutazungumza na watoto wetu kuhusiana na familia, kwa sababu hawa leo ni watoto, lakini kesho watakuwa watu wazima na wao watakwenda kutengeneza familia, kwa sababu lengo la jamii yoyote ni kuijenga jamii yake ili iwe jamii bora, ili iwe jamii ambayo ina faida kwenye jamii kubwa kama ya nchi au ya dunia. Basi kila jamii inafanya juhudi zake madhubuti kabisa kuijenga jamii yake ili iwe bora, iwe imara. Sasa katika misingi ya kuijenga jamii ni kuwepo na familia bora. Unajua familia? Familia inaanzishwa na watu wawili, inaanzishwa na baba na mama. Kabla hawajakuwa baba na mama, kuna mmoja anaitwa mume, mmoja anaitwa mke. Hawa watu wanapooana, hawa watakuwa wametengeneza nyumba, nyumba ambayo itazaa familia. Pale watoto watakapoanza kupatikana kwenye ile nyumba, pale ndo tunasema tunayo familia. Na familia hapa tunaikusudia itakuwa ni familia ya Kiislamu. Familia hii ikiwa imeshikamana vizuri na mafundisho ya dini ya Uislamu, kunapatikana mume anamuona binti wa watu kampenda, kwa sababu binti mzuri, ana dini nzuri, kasoma vizuri, anaamua kwenda kwao, kwenda kusema jamani, mimi nimempenda huyu, nataka kutengeneza familia na huyu. Kwa hiyo anapeleka posa. Akishapeleka posa, wazazi wanakubali, binti mwenyewe akiangalia anakubali, pale ndio inafungishwa ndoa. Mwanzo wa familia unaanzia hapo kwa mume na mke. Watoto wanaokuja kupatikana ndio wanatengeneza familia iliyokamilika. Familia hii na familia hii na familia ile na ile, hizi familia ndio zinatengeneza kitu kinaitwa jamii. Sawa? Kwa hiyo ili jamii iwe bora, tunahitaji hizi familia moja moja ziwe bora. Zikishakuwa bora hizi, basi na jamii yetu tutakayoipata itakayojengwa na familia hizi, jamii hii itakuwa bora. Ili jamii iwe bora, wewe baba, wewe unayekwenda kuoa, unatakiwa wewe bora na ukaoe mwanamke aliye bora, mtengeneze nyumba bora, halafu mtapata familia iliyoko bora. Mkishapata familia iliyoko bora, mtakuwa mmetutengenezea jamii iliyoko bora. Sasa huu ndio msingi wa mazungumzo yetu. Lakini sasa inaweza ikatokea hali ambayo sio ya kawaida hata kwa baadhi ya Waislamu. Utakuta mtu binti anataka kuolewa na mume bora, lakini yeye mwenyewe sio bora. Au kijana wa kiume anataka apate binti bora, lakini yeye mwenyewe sio bora. Kwa hiyo hawa wakitengeneza nyumba, nyumba hii haiwezi kuwa bora, kwa sababu nyumba itakuwa haina utulivu, Watu hawapendani, watu wanadhulumiana ndani, watu wanaumizana, watu wanafanyiana mambo ya hovyo. Mwisho wa siku itakuja tu kutokea talaka, watu wataachana. Kama kushapatikana watoto, mwisho watoto wale wanakosa malezi, wakikosa malezi watoto wanaingia barabarani, wanakuwa machokora, wanakuwa watoto wa kutangatanga barabarani. Hapa tumepata familia ambayo si bora. Familia hii haiwezi kutusaidia katika kujenga familia, jamii iliyoko bora. Sasa ili tuweze kupata jamii iliyoko bora, lazima tuanze kujipanga tokea mwanzo. Tunaelewana sijui? Sasa nyinyi sasa hivi ni wadogo, mnasoma, natakiwa vichwa vyenu sasa hivi mviweke kwenye masomo na mambo mengine ya kiibada kwa ajili ya kujijenga. Kila mmoja ajijenge awe bora. Wewe unatakiwa ujijenge uwe Muislamu bora, kijana wa Kiislamu bora, binti wa Kiislamu bora. Ubora unakujaje? Ubora unakuja kwa kupata elimu, kwa kuwa na tabia njema. Tabia njema inakuja kuwatii wazazi wako, kuwapenda wazazi wako, kupenda ndugu zako, kuishi vizuri na ndugu zako, kuishi vizuri na majirani zako, kuwapenda walimu wako, kuwaheshimu walimu wako na kufanya bidii katika masomo yako, na vile vile kufanya bidii katika kutekeleza ibada zako. Kuna vijana wengi wakiwa katika umri wenu hawataki kuswali, hawataki kufunga, hawataki kufanya jambo lolote lile la kheri. Mwisho wa siku tunapata wanaume wasioko bora kwa sababu ya watu ambao hawakusoma vizuri, hawaswali vizuri, hawaheshimu wazazi. Tunapata midude ya kutusumbua huko barabarani. Halafu nao wanatafuta wanawake wanaoa. Hawa wanatengeneza nini? Wanatengeneza familia zilizo mbovu. Ndio utasikia huko sasa kuna wanamuziki huko wanatokea, kuna watu wa hovyo hovyo huko wanatokea, sijui wanaitwa sijui vyoo vya jamii sijui na vurugu vurugu kama hizo. Mwisho tunapata watu wa hovyo. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu lazima mkae imara, mjijenge, mjijenge vizuri ili tuweze kuja kupata familia zilizo bora kupitia nyinyi. Tukishapata familia zilizo bora kupitia nyinyi, tutapata jamii iliyoko bora. Mimi naomba niishie hapa katika mada yangu. Inshallah kama kuna ambaye ana swali aulize. Naam. Watoto wakiwa Naam, watoto wakiwa wazuri, familia nayo itakuwa nzuri, na ndio hiyo tunazungumza kwamba familia itakuwa bora. Na kwa vipi watoto watakuwa wazuri? Watoto watakuwa wazuri pale baba atakapokuwa vizuri na mama atakapokuwa vizuri. Hawa wazuri wawili wakikutana, watoto watakaopatikana, tutapata watoto waliokuwa wazuri. Tukiwapata watoto waliokuwa wazuri, familia automatically inakuwa nzuri, na ikiwa nzuri familia hii na ile nzuri na ile nzuri na ile nzuri, jamii inakuwa nzuri. Na swali jingine? Naam, mwanafunzi.
Mimi nataka niulize swali.
Naam.
Nashukuru sana mwalimu kutufundisha, na leo sisi bado ni wadogo leo hapa.
Ndio.
Tupo tumekusanyika na tutakuwa wakubwa.
Ndio.
Na umetuambia katika Uislamu tunatakiwa kuwa na familia nzuri bora.
Ndio.
Sasa utushauri, swali la kutushauri.
Naam.
Mfano sasa nimeshakuwa ni mkubwa, labda kwa upande wa wanamume na upande wa wanawake, na mwanamume sasa amepata mtoto wa kike ambaye anataka kumuoa, na ama wa kike ameona huyu anaweza akanioa. Sasa tufanye nini? Je, sisi wenyewe tu ndo tuone tu tumchukue huyu tuseme twende nyumbani tuambie wazazi nataka anioe huyu, au twende tukawaambie wazazi ile wazo letu fikra, alafu wazazi watusaidie sasa kwenda kufikia mahala ambapo ni pazuri. Hivi zuri linakuwa ni lipi? Ndio swali langu.
Nakuelewa sana. Swali zuri sana, swali zuri sana mwanafunzi wewe, mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Naam. Sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la vijana kujichukulia maamuzi mikononi mwao, wakijifanya wao wanajua kila kitu. Mimi nishaona huyu ndo ananifaa, huyu ndio hivi, ndio mwenye sifa zake, sifa zake, yani sifa zangu na vigezo vyangu ndio anavyo.
Kwa hiyo mimi ndio huyu, msiponiozesha huyu mimi nitajiua, msiporuhusu. Hii sio sahihi. Wazazi mpaka kuitwa wazazi, wazazi wanajua mambo mengi sana. Njia iliyo bora katika njia mbili alizoeleza mwanafunzi mwenzenu, wewe ukimuona binti umempenda na ukahisi kwamba binti huyu ni mwema, ni bora na huyu atanifaa mimi kuanza naye familia, waambie wazazi wako, baba, mama, nimeona binti kwenye nyumba fulani, huyu binti naona mimi atanifaa, nataka kuoa, naomba mnisaidie kulitengeneza hili jambo. Wazazi watakachokifanya kwanza, wataiangalia familia ya yule binti anakotoka. Sawa, eh? Wazazi wanajua mambo, wanaweza wakakiona kitu ambacho wewe hujawahi kukiona, kwa sababu wewe umeangalia kwa jicho la kimapenzi, umempenda tu yule, umeona kwamba anafaa, lakini wazazi wanaangalia mbali zaidi. Kweli binti anaweza akawa mzuri akawa anafaa, au kijana wa kiume pia anaweza kuwa mzuri na ukaona kabisa anafaa, lakini siku tu pakitokea tatizo baina yenu kwenye ndoa yenu, ikawa hakuna suluhisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu familia sio nzuri. Kwa sababu kuna kitu wanasema dhahabu inaweza ikapatikana kwenye tope, si ndio? Dhahabu inapatikana chini, eh? Kwa hiyo anaweza kapatikana binti mzuri au kijana wa kiume mzuri, lakini kwenye familia mbovu. Kwa hiyo wazazi wanaangalia mbali, wanaangalia kwenye familia na kitu gani kinaweza kikaja kikawaathiri kwenye maisha yenu ya baadaye kulingana na familia. Kwa hiyo kupata ushauri wa wazazi ni jambo muhimu sana. Msijitosheleze nyinyi wenyewe mkajifanya nyinyi mnajua kila kitu. Bahati mbaya, mada nzuri, mazungumzo mazuri, wanafunzi naona mna maswali, lakini muda umekwisha. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kujenga nyumba bora, tupate familia bora na baadaye tupate jamii bora.
Na maulama wema madhuati ikhiwani.
Leo katika kusoma kwetu sisi ni Waislamu na tunasoma mambo ya Kiislamu. Leo tunataka tufundishane kitu kimoja muhimu sana. Zamani wakati sisi wadogo wadogo kama hivi, alikuja mwalimu mmoja akatufundisha. Sasa mimi ninataka na leo nifundishe yale ambayo alitufundisha yule mwalimu. Alitufundisha vipi? Alituambia hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnamfahamu Mtume ambaye ndio kiongozi wetu sisi Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu. Sasa huyu Mtume alitufundisha, anasema hivi, jamani, tanakahu, oaneni, takthuru, muwe wengi, fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, mimi Mtume nitakuwa na fahari, nitafurahi sana nyinyi kama mtakuwa mmeoana mkawa wengi kwa njia ya kuoana, basi mimi nitafurahi. Sasa ile hadithi mimi niliipenda sana nilipokuwa mdogo, nikasema na mimi nikikua basi nitaoa. Na vile vile tukaona kumbe Uislamu unahimiza kuwa na familia. Hii familia hii maana yake anakuwa kuna baba na nani na mama. Zamani walikuwa ni wadogo, walikuwa ni wanafunzi, baadaye wakakuwa wale wa baba na mama walivyooana, si tukazaliwa. Sasa ile ikawa ni familia. Sasa hii familia ni jambo ambalo ni muhimu katika Uislamu kupatikana familia, lakini familia inatakiwa ndiwe bora, sio familia tu hivi hivi, hapana, inatakiwa familia bora. Sasa kama ikiwa Mtume na sisi tunampenda Mtume ametuambia tuoane tuwe wengi, ndio tukasema sasa, kumbe muda huu wa hivi sasa ni muda wetu wa kusoma. Sawa, tusome Qur'ani, tusome hadithi za nini za Mtume. Lakini baadaye tukishakuwa sasa, baada ya kila kitu, ndio inafikia muda sasa wa kuwa na familia ili tumfurahishe Mtume. Sasa hapa tunachokisoma leo, hii familia wakati wa kuitafuta ni lazima tuwashirikishe wazee wetu, baba na mama, tuwaambie mimi nataka kuoa au mimi naona niolewe. Wale wazee sasa ndio tunawachia wao sasa, wao ndio wanajua sasa kwamba Huyu kijana wa kiume huyu amesoma Qur'ani, tabia yake ni nzuri na kadhalika. Wanatuambia wazee kwamba haya, wewe nenda kaolewe na yule, ama wewe hapana, huyu ndio mke, nenda kamuoe. Hili ni muhimu kweli kweli, nataka ninyi msisahau, msisahau kabisa, na wengine mwe mnawaambia namna hiyo kwamba hivi sasa bado, hivi sasa ni tunasoma, lakini baada ya kusoma tukishakuwa wakubwa ndipo tufanye nini? Ndipo inafikia lazima tuoane. Kwa sababu gani? Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume. Na kwa maana hiyo sallama, na tukubali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Sasa tukishakuwa namna hiyo na tukawa tumeoana na tukawa wabora, tukawa wazuri, tukawa tunaangalia Qur'ani na mafunzo ya dini na tabia tuliyofundishwa shuleni, tunashiriki mke na yule mme, tunashirikiana wakati tushakuwa ni wakubwa. Wakati huo sasa ndio tunakuwa familia yetu inakuwa ni familia bora, na familia ikishakuwa bora, basi na jamii itakuwa bora. Tujue kwa mfano hapa sisi tuna familia ya hawa wawili, tuna familia ya hawa wawili tena tuna familia ya hawa wawili, familia hawa. Hizi familia hizi zikiwa bora, halafu zinakuwa familia ni nyingi kwa pamoja, zinatoa jamii iliyokuwa nini, iliyokuwa bora. Jamani, hivi wale jamii ambayo sio bora tunaipenda? Jamii ya watu ambayo ni wezi tunaipenda? Kwa nini jamii ya wezi? Kwa sababu sio jamii, sio watoto bora, sio familia bora. Lakini jamii ikiwa nzuri inatufurahisha, tunaipenda jamii hiyo, tunaipenda ikiwa nzuri, sawa. Sasa kama ikiwa nzuri, maana yake familia zilikuwa nini? Nzuri. Sasa sisi ndio athari ya familia katika jamii. Sisi tujitahidi kwenda kuisaidia jamii kwa kuwa na familia nzuri. Nadhani nimeelewa vizuri. Haya, na hadithi ya Mtume msisahau. Mtume akasema nini? Tushakuwa kubwa, oaneni muwe wengi, ili mimi Mtume nione furaha kwa wingi wenu nyinyi. Hii tusisahau, tukishakuwa wakubwa tuikumbuke, na leo tukawaambie wazazi wetu na ndugu zetu na dada zetu majumbani kwetu. Haya, labda sasa mna swali la kuniuliza labda? Ehe, uliza swali. Swali zuri, itakuwaje familia ikiwa haina elimu bora? Nijiweke sawa. Kama familia haina elimu bora, itakuwa familia mbaya. Familia ikiwa haina elimu bora, haina tabia nzuri, itakuwa familia mbaya. Na sisi familia mbaya hatuitaki, tunataka familia bora. Kwa hiyo tusome elimu bora, tusome Qur'ani, tusome hadithi za Mtume, tusome sira ya Mtume, tusome tabia za Mtume ili tuwe bora na familia zetu ziwe familia bora. Swali zuri sana. Sasa nadhani leo tumesoma jambo zuri sana leo na maswali tumejibu kabisa mazuri kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tukishakuwa wakubwa na jamii ya Kiislamu iwe jamii bora, na Mwenyezi Mungu atajalia wasikilizaji wetu vile vile watafaidika na darasa letu hili na somo letu hili. Allah atuwafikishe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.